أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, katika halaka ya 21.
أحبك أحبك ربي، أحبك ربي،
Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, tukiwa tunaendelea kubainisha mazuri ambayo kwamba yaliyoahidiwa katika hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama miongoni mwa mazuri ambayo kwamba yaliyoahidiwa katika hili la utaji wa Mwenyezi Mungu ni hadithi ambayo kwamba iliyokuja kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Musa, ewe Abu Musa, je, nisikujulishe wewe kutokamana na akaunti miongoni mwa akaunti za peponi? Abu Musa radhiyallahu anhu akawa ana hamu ili afahamu apate kuzikimbilia, akamwambia Mtume sallam, bala ya Rasulullah, nifahamishe ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, ni zipi hizo akaunti za peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaposema la haula wala quwwata illa billahi moja ni sawasawa na kujiwekea akaunti yako katika janna. Ukisema ya pili unawekewa akaunti ya pili. Kwa kiasi kile ambacho kwamba utakithirisha kuleta la haula wala quwwata illa billah, ndiyo kwa kiasi hicho akaunti zako peponi zitakuwa ni nyingi. Ahibati fillah, lilipokuwa ni suala tukufu hili la utaji wa Mwenyezi Mungu, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamuhusia Muadh kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Abu Daud na wengineo kwa isnadi ambayo kwamba ile sahih. Asema Muadh kwa Mtume sallam siku moja alimwambia, e Muadh, hakika yangu mimi ninakupenda e Muadh, na kuhusia usiwache kila baada ya swala kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili akupatie msaada wa kubakia na hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa alisema mwenye kusema, wa kun dhakiran lillahi fi kulli halatin falaysa lidhikri llahi waqtun muqayyadu walau lam yakun fi dhikrihi ghayra annahu tariqu ila hubbi lilahi wa murshidu lakana lana hadhun adhimun wa raghbatun bikathrati dhikri llahi ni'mal muwahhadi. Naam, alisema ni kusema kuwa miongoni mwa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zako zote, kwa sababu hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halina muda maalum. Aendelea kusema, na lau kusingelipatikaniwa mazuri yanayofungamana na hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa uzuri wake ni kumsababisha huyu mtu au atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lingelikuwa hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أعلام.